Kabla ya kuomba, tutafakari kuhusu Luka 2:19 inayosema, "Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake." Mstari huu unatufundisha kuhusu nguvu ya kutafakari kwa utulivu, kwamba wakati mwingine jambo la kiroho zaidi tunaloweza kufanya ni kutulia, kutunza wema wa Mungu mioyoni mwetu na kutafakari kuhusu kazi yake katika maisha yetu. Hatutakiwi kukurupuka. Kama Mariamu, tuyahifadhi maneno ya Mungu ndani ya mioyo yetu, tukileta sifa, tafakuri na maombi yetu mbele zake kwa heshima, imani na utulivu. Tuombe. Ee Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako leo kwa heshima na unyenyekevu, tukiwa na shukrani kuu mioyoni mwetu. Tunatambua uwepo wako mtakatifu na tunashukuru kwa nafasi hii ya kipekee ya kutafakari neno lako. Leo tunaleta mioyo yetu mbele zako tukiwa tumeongozwa na andiko la Luka 2:19 linalosema, "Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake." Bwana, Mariamu hakukimbilia kutangaza miujiza. Hakupiga kelele kwa yale aliyoyaona, bali alikaa kimya na kutafakari. Tufundishe na sisi kuwa watu wa kutafakari, si watu wa papara. Katika dunia iliyojaa kelele, haraka na maamuzi ya ghafla, tufundishe kusimama kwa utulivu, kutulia mbele zako na kuyaleta mawazo yetu yote chini ya taa ya neno lako. Baba, mara nyingi tunapitia mambo tusiyoyaelewa. Tunapokea ahadi kutoka kwako, lakini mazingira yetu hayaoneshi dalili ya utimilifu wake. Tunakuomba kama Mariamu, utujalie neema ya kuyaweka maneno yako moyoni na kuyafikiri. Tusaidie kuyahifadhi mafundisho, ahadi na ushuhuda tulopokea. Tusaidie tusiyavujishe kwa wasiwasi wala kutokuwa na subira. Tupe moyo wa subira, moyo wa ibada ya kimya, moyo unaojua kusubiri saa ya Bwana. Bwana, leo tunanyenyekea mbele zako tukisema, tupe moyo wa Mariamu, moyo wa kuhifadhi na kutafakari. Tupe hekima ya kutambua kwamba si kila kitu kinahitaji jibu haraka. Mengine yanahitaji tu kufikiriwa moyoni. Tupe nguvu ya kubeba siri zako, hata watu wasipotuelewa. Tunakuomba pia kwa kila mtu anayepitia kipindi cha mkanganyiko, ambapo maneno ya Mungu yanaonekana kama kinyume cha hali halisi. Watie moyo Bwana, wafunike kwa amani isiyopimika. Wakumbushe kwamba wewe husema kwa wakati, lakini hufanya kazi kwa mchakato. E Mungu wetu, tusaidie kufikiri mema, tusaidie kuona kile unachofanya katika maisha yetu. Tusaidie tusikimbilie kulaumu au kushawishika na dunia inayotaka matokeo ya haraka. Tunataka kuwa kama Mariamu, tukiweka mambo moyoni, tukitafakari, tukikua kiroho kimya kimya. Tunakiri kwamba hatutakimbilia kutafuta sifa, tutakaa kwa utulivu na utii. Hatutahitaji kueleweka na kila mtu, tutakubali kueleweka na wewe tu. Hatutakurupuka katika mapambano ya maisha, tutatulia ndani ya ahadi zako Bwana. Bwana, mara nyingine tunaficha maumivu, matumaini na maono moyoni. Wengine hawaelewi kile tunachobeba. Kama Mariamu, tunaweza kuwa tumebeba ahadi ya wokovu wa wengi, lakini hawatuelewi. Tusaidie Bwana, tusivunjike moyo. Tupe utulivu wa moyo wa kutafakari.
Tunaomba leo kwa ajili ya moyo wa ibada ya siri, moyo wa kusikia sauti yako katikati ya ukimya, moyo wa kutambua ishara zako kwa unyenyekevu, moyo wa kujifunza bila haraka, moyo wa kushikilia ahadi hata pasipo uthibitisho wa haraka. Bwana, tusamehe kwa nyakati ambazo tulikimbilia maamuzi bila kutafuta uso wako. Tusamehe kwa kushindwa kutafakari. Tusamehe kwa kutaka majibu haraka badala ya kuwa na mazungumzo ya ndani na Roho wako. Leo tunarudi kwenye misingi. Tunarudi kwenye moyo wa kutafakari. Tunatambua kwamba mambo makubwa ya kiungu huanza katika ukimya. Yesu mwenyewe alianza kama mtoto asiyejulikana sana, lakini Mariamu alimjua. Aliweka moyoni na alisubiri kwa imani. Ee Mungu wetu, tunakuomba kwa kila mtu anayebeba ndoto ya kiungu. Mwonyeshe kwamba wakati wa Bwana ni mkamilifu. Kwa kila aliye na ombi ambalo halijajibiwa, mtie nguvu ya kusubiri. Kwa kila anayetaka kuelewa mapema, mpatie amani ya kuamini bila kuona. Leo tunasema, tutatunza maneno yako moyoni, tutafikiri mema, tutaamini hata tusipoona, tutangoja bila kulalamika, tutakuwa na mioyo ya kutafakari kama Mariamu. Baba, tunakushukuru kwa utulivu wa kiroho. Tunakushukuru kwa nafasi ya kujifunza kuwa wapole, watulivu na wenye kutafakari. Asante kwa mfano wa Mariamu, mwanamke aliyejua nguvu ya utulivu. Tunapomaliza maombi haya, tunakuomba uendelee kutufundisha kutulia. Uendelee kutufundisha kuhifadhi siri za kiroho. Uendelee kutufundisha kuona mkono wako hata katika ukimya. Tunaondoka tukijua kwamba moyo unaotafakari ni moyo unaompendeza Mungu, na tutaishi kwa imani tukiweka maneno yako mioyoni mwetu na kuyatafakari kwa upendo, imani na matumaini. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.